Timba sehemu bana, mi hapo siwezi.
Ya kama mnavyoona vijana, habari zenu kwanza mnaonitazama.
Kewa TV. Ni ya uhakika.
Maji wa Kewa TV, leo hii tupo sehemu fulani kupiga stori na mtu mwenye brandi zake ambaye sitotaka kumtambulisha kwa majina, atajitambulisha mwenyewe. Vipi hali yako?
Safi, unyama ni mwingi.
Unyama? Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Drama Boy Bisho.
Unaposema Drama Boy, Drama Boy ni mtu gani?
Drama Boy yani ni kijana maarufu anayetrendi kambini kwenu hapa.
Na umaarufu wako umekujaje kujaje kwanza?
Yani mimi umaarufu wangu umekuja yani, si unajua tena vijana yani kwenye kupiga picha. Yani bahati nzuri vijana, yani watu wakanipokea vizuri, kambi nzima ikanipokea vizuri. Ya nikawa trending kama hivyo.
Ugumu gani ulio upata katika kazi yako?
Ya ugumu ni mwingi, si unajua tena yani mtu yani siku zote wanasemaga yani lazima mwanzo iwe ni ngumu. Ila bado tunavyofanya kazi watu wakawa wanazipokea vizuri tu, maana sio eti nilianzaga moja kwa moja na kuanza yani na kazi zangu zikawa nzuri, hamna. Nilianzaga ni polepole tu, yani watu wakapokea kazi na ikawa nzuri.
Kuna picha imesambaa mtandaoni umepiga na Huba. Unawezaje kutuambia kuhusu picha hiyo?
Picha si unajua tena, yani nilikuwa nipo nyumbani nikakaa chini nikafikiria, maana kwenye picha zangu zote sijawahi kupiga picha na mwanamke. Nikakaa chini nikaangalia kwenye mademu wa kambini, nikamchagua yeye, nikaona tunaweza kufanya kazi na ikawa ni kazi nzuri. Nikamwaga nimpigie simu, kupiga simu na mwenyewe hakukataa wito wangu kabisa, akapokea na ikabidi tuingie location. Kwenda location, picha ikawa ni kivutio.
Ni shemeji au vipi? Funguka basi.
Ya mimi sasa ndio maana nikasema mimi sitaki niongee mengi, maana ni yani hapa hivi tuko kama yani hiki ni chombo cha habari. Nikiongea mengi yatazagaa, lakini mimi na yangu yani na yangu yapo hapa tu. Namsubiri atoke Kigoma ndio mtajua kama ni shemeji au la.
Nafikiri kupitia Kewa TV umeenda kupata udaku kwa Drama Boy. Ulikuwa nami Grace Mabrand. Like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa kupata kazi zetu.
Kewa TV. Ni ya uhakika.